Ndugu zangu, kuna pia hao ambao wanafunga ndoa leo. Kuna ndoa mbili wako hapo, wanaanza maisha yao ya ndoa kwa njia ya sakramenti. Na sakramenti ya ndoa huwa tunasema kwamba ni agano, sio mkataba. Ndoa inayofungwa kiserikali ni mkataba. Ndoa inayofungwa kiserikali ni mkataba, na mmoja ikienda kinyume na mkataba, mkataba unavunjika. Na ndio maana tunasikia katika serikali kuna talaka, kwa sababu ndoa ni mkataba. Lakini ndoa ya Kikristo siyo mkataba. Ndoa ya Kikristo sio mkataba kabisa, ni agano, na agano linadumu mpaka kifo kitakapomuondoa mmoja. Ni agano lenye kudumu mpaka kifo kinapotokea. Kwa hiyo wanaofunga ndoa ya Kikristo wajue hilo, kwa hiari yao hawezi wakavunja hiyo ndoa, wala kwa agizo la mzazi au wasimamizi au wapigani. Hamna, hakuna mwenye uwezo. Maana hata Kristo alishasema kwamba alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Nani anaweza kutenganisha kile ambacho Mwenyezi amekiunganisha? Hakuna. Kwa hiyo naomba muelewe kwamba leo hii mnaanza agano lisilovunjika. Kama ni magumu mnayabeba mpaka dakika ya mwisho, mpaka dakika ya mwisho. Hakuna kwenda kwamba tunaomba mtupatie talaka kwa sababu ndoa imechacha. Hapana. Ndoa ni ya kudumu. Na ndoa hiyo ni wito Mwenyezi ametaka mwende kwake kwa kupitia ndoa. Yaani ndoa ni wito ambao utauishi ili siku moja ufike wapi? Ufike mbinguni. Na hivyo inafaa kabisa na inapendeza mkaishi wito huo vizuri, mkasaidiane kupelekana mbinguni. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu kabla ya kufunga ndoa alikuwa na maisha mazuri ya kiroho, alikuwa anaishi vizuri sana maisha ya kiroho, lakini baada ya kufunga ndoa, kutokana na tabia ya mwenzake, anafika mahali anakata tamaa, anaacha hata imani yake. Sasa ole wake yule ambaye amemfanya huyu mtu akakata tamaa, kwa sababu huyu amemsababishia mabaya. Kabla ya ndoa alikuwa anaishi maisha mazuri ya Kikristo, baada ya ndoa hivi tu maisha mabaya, haipendezi mbele ya Mungu. Kwa hiyo naomba mjue hivi kwamba kweli ndoa hiyo ni agano lisilovunjika. Ndoa ni wito ambao mtautumia mfikishane kwa Mungu mbinguni. Mfikishane kwa Mungu. Kwa hiyo masuala yote ya kiroho inayokuhusu lazima uhakikishe kwamba mwenzako. Haiwezekani siku kama ya Jumapili kwa mfano unatoka nyumbani na mwacha mwenzako amelala. Mwacha amelala. Na mko kitanda kimoja, unatoka tu huyo, unamwacha huyo anaendelea kukoroma, wewe unakuja kanisani. Sasa utasemaje kwamba unapelekana mbinguni? Au itokee wakati wa Pasaka au Noeli imetangazwa maungamo. Siku fulani kuna maungamo. Haya, wewe mwenyewe unatoka kimya kimya nyumbani unakuja kuungama, mwenzako unamwacha wala umwambii. Haiwezekani. Sasa mtasemaje kwamba mnapelekana kwa Mungu? Mnapelekana kwa Mungu sasa kama katika masuala ya kiroho hamsaidiani? Kwa hiyo mwe mnasaidiana katika maisha ya kiroho ili mfike mbinguni. Na katika ndoa watoto tunasema kwamba ni zawadi. Watoto ni zawadi. Mwenyezi anatoa hiyo zawadi kulingana na mapenzi yake. Basi na watoto ambao Mwenyezi atawajalia, basi nalo jukumu la kuwalea vizuri. Watoto ndio watakaopeleka mbinguni au motoni. Kama Mtazaa watoto alafu mkawaacha watoto hawapati mahitaji yao, watoto hawahangaiki na mambo ya kiroho na kadhalika, nyie mpo tu mmewatelekeza, mbele ya Mungu mtawajibika. Kwa hiyo watoto ni zawadi, na mnalo jukumu la kuwalea watoto vizuri ili waweze kukua vizuri katika kiimani na hata kimaadili. Pia katika ndoa tunasema kwamba ndoa ni ushirika. Watu wa ndoa wanapaswa kusaidiana. Ni ushirika. Sasa mtu anafunga ndoa ili aweze kuboresha maisha yake, ili aweze kuboresha maisha yake, kwamba amepata mtu wa kusaidiana naye. Kama mwanaume amepata mwanamke wa kusaidiana naye, kama ni mwanamke amepata mwanaume ambaye atamsaidia ili maisha yake yawe bora zaidi. Ndio maana ya ndoa. Kwa hiyo ndoa tunasema kwamba ni ushirika, ni ndoa ambayo ndoa ni ndio ambayo inafanya watu sasa kukaa pamoja na kusaidiana, kuzaa watoto na kuwalea. Kwa hiyo kwa njia ya ndoa mboreshe maisha yenu. Mtu kama alikuwa na maisha ya hivi hivi hata kiuchumi si mazuri na kadhalika, basi anapokutana na mwenzake inatazamiwa kwamba maisha yawe bora zaidi kabla, zaidi mazuri zaidi kuliko kabla ya ndoa, kwa kuboresha maisha. Kwa hiyo naomba mjue hilo kwamba kule kuwa kitu kimoja ni jambo jema sana, na kila mmoja atekeleze jukumu lake vizuri katika ndoa yake. Kila mmoja atekeleze vizuri jukumu lake. Mwanaume atekeleze jukumu lake vizuri, mwanamke atekeleze jukumu lake vizuri. Hii ni muhimu sana. Haiwezekani kwa mfano mwanaume ana mme, mme yeye anajiondokea tu, anaenda katika shughuli huko na nini, wala hajui watoto watakula nini, wala hajui vijana nini. Hapana. Kila mtu atekeleze jukumu lake vizuri. Kila mtu jukumu lake alitekeleze vizuri, ndicho ambacho kitakachompendeza Mungu. Halafu pia katika ndoa, upendo ndio ambao utakaofanya ndoa yenu iweze kuwa bora. Upendo. Kama kwenye ndoa hakuna upendo, ndoa inaingiwa dosari kubwa na inaweza hata siku moja ikavunjika. Inaweza siku moja ikavunjika kama hakuna upendo. Upendo ndio unaowaunganisha zaidi hawa wanandoa. Upendo. Kwa hiyo mpendane, mpendane. Na mpendane katika raha, katika shida. Ndio maana hata katika maagano ya ndoa ndio inavyokuwa, katika raha, katika shida, tutakupenda siku zote. Sasa sisiwe tu unampenda mwenzako katika raha, katika shida unamwacha yeye apambane na shida yake. Hapana, hapana. Katika raha, katika shida, wote msaidiane. Na huwa haimpendezi Mungu ndoa ikawa ni uwanja wa mapambano. Haimpendezi Mungu ndoa kuwa uwanja wa mapambano. Wako watu ambao wanafunga ndoa, lakini ndoa inakuwa ni uwanja wa mapambano. Watu wanapambana, watu wanagombana, watu wanapigana. Unakuta mtu alikuwa na yupo vizuri, ameumbika vizuri kabla ya ndoa, ana meno yake yote vizuri tu. Baada ya ndoa tayari meno kadhaa yameshapungua kwa sababu ya mwenzake, sababu ndoa imekuwa uwanja wa nini? Uwanja wa mapambano. Unakuta mtu Mwenyezi amemuumba vizuri, hana kovu popote pale, anafunga ndoa, baada ya siku fulani, miezi fulani, miaka fulani, tayari makovu. Utafikiri mtu amemwagia tindikali. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ndoa imegeuka kuwa uwanja wa mapambano. Mwenzake anaanza kufanya nini? Anamjeruhi.
Na ukijaribu kuangalia huwa inashangaza kwamba siku ya ndoa unaona kwamba watu wanapendana, watu wamevaa vizuri, lakini baada ya muda fulani unaposikia mambo mengine unabaki unashangaa, hivi hawa ndio wale ambao waliofunga ndoa kwa furaha? Ndio hawa au ni wengine? Yaani inashangaza kabisa kwamba siku ya ndoa watu wanang'ara vizuri kabisa hapa, lakini baada ya muda fulani ni tofauti. Tofauti kabisa. Sasa sisi hatuwaombee hayo. Sisi tunawaombea ili kusudi ndoa yenu au ndoa zenu ziweze kuwa ndoa ambazo zenye kumpendeza Mungu. Ndoa zenu ziweze kumpendeza Mungu. Mbakie na upendo ule ule, na mtu abakie vile vile kama alivyoanza ndoa bila kujeruhiwa na mwenzake. Halafu pia kuna ndoa nyingine ambazo zinakuwa na dosari kwa sababu mtu bado anafanya nini? Anafuata maagizo ya mzazi. Anafuata maagizo ya mzazi. Mzazi anamwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Hamsikilizi mwenzake wa ndoa. Hapana. Hiyo sio sahihi. Ukishafunga ndoa, basi upendo wako wa kwanza ni kwa mwenzako wa ndoa. Kabla ya ndoa, upendo wa mtoto unaanzia kwa mzazi, sababu ni amri ya Mungu. Kabla ya ndoa, mtu anapaswa kwanza kumpenda mzazi wake. Baada ya ndoa, mambo yanabadilika. Upendo unaanza sasa kwa mwanandoa mwenzako, alafu pili kwa wazazi, na unatawanyika kwa watu wengine. Kwa hiyo haiwezekani ukajikuta kwamba unafuata maagizo ya mzazi wako ukaacha kumsikiliza mwenzako wa ndoa. Hapana. Ni vyema mkasikilizana. Ninyi watu wa ndoa mkasikilizana. Vyema mkasikilizana. Na mtu asikubali kufuata maagizo ya mzazi akaacha ya mwenzake wa ndoa. Hapana. Huyo mwenzako wa ndoa mmekuwa kitu kimoja, mmekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo inapasika kusikilizana. Kwa hiyo tunawaombea muishi vizuri ndoa yenu, ndoa zenu mpaka dakika ya mwisho pale ambapo kifo kinapomtenganisha.